Ehe, yale mahusiano ambayo watu wengi walisema yatamtoa roho. Huyu ni nani bana? Bana, huyu si mwingine ila ni Dogo Janja. Tunafahamu kwa kipindi kirefu Dogo Janja amekuwa kwenye penzi zito kwelikweli na mpenzi wake, na wamekuwa wakila bata sehemu tofauti tofauti, ikiwa kama huko Dubai. Ehe, na hii imekuwa ni story kubwa sana, na wengine walikuwa wanaongea vitu vingi sana kutokana na kile kile ambacho mtu alikuwa anakiona. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake huyu wa kuitwa Dogo Janja ameamua kushare neno hapa, na neno hili huenda likawa ni kwa wale mahaters, yani watu ambao wanamchukia au walikuwa wanafikiria tofauti na vile ambavyo yeye anafikiria haswa kwa upande wa mpenzi wake. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hapa, ikiwa ni picha ya mahaba kwelikweli, na kuandika ujumbe ambao unasema yale mahusiano mliosema yatanitoa roho ndio haya sasa yananitoa mashavu. Ehe, kwa hiyo kama moja ya watu walikuwa wanasema au baadhi ya haters wake walikuwa wanaongea vitu hivyo kuhusiana na huyo msanii wa Bongo Flava Dogo Janja, kuhusiana na kwamba mahusiano yake yanaweza yakamtoa roho, basi ndio hivyo yanamtoa mashavu. Nikasema nikusogezee kitu hichi kutokana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ehe, vipi tena Dogo Janja na mpenzi wake, vipi tena mambo yanaendaje, mbona wanaonekana wakiwa wanakula bata sehemu tofauti? Sasa kama ulikuwa unapenda kusema maneno hayo, basi amekuachia ujumbe huo ambao nimekusomea hapo. Hebu niachie comment yako, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Dogo Janja hivi sasa? Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ndio tunapatikana kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.